Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele ili uweze kupata habari zetu za kiburudani zinazokiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Hamisa Mobetto azidi kuwa hatarini kulingana na taarifa ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii, na taarifa hizi zimeweza kuvujishwa na ex wa Hamisa Mobetto na hatimaye taarifa hizi kumfikia mzee mzima Stephane Aziz Ki ambaye ni mume wa Hamisa Mobetto. Aziz Ki aliweza kukiri na kusema kwamba kilichobakia kwake yeye na Hamisa Mobetto ni kukusanya ushahidi, na hatimaye akiweza kupata ushahidi huo ataweza kutoa suluhisho ni nini kinafata katika mahusiano yao. Hamisa Mobetto kwa sasa hivi ameweza kukaa kimya na kusubiria pale ambapo mume wake ataweza kuthibitisha ni jambo gani linaloweza kuendelea katika mahusiano yao. Stephane Aziz Ki siku ya leo ameamua kuibuka waziwazi na kuposti taarifa hizi katika mitandao ya kijamii akiwa anaonyesha ameweza kupata uthibitisho ambao unamuonyesha Hamisa Mobetto akiwa na huyo ex wake, na ameweza kuandika ujumbe ambao unaouona katika skrini yako akiwa anamtaka Hamisa Mobetto aweze kumwambia ukweli ni jambo gani lilimsibu na kwenda kuposti picha za namna ile, kwa sababu ameweza kuzikuta katika peji ya Hamisa Mobetto ya Twitter. Kitu hiki kimeweza kuwashtusha watu wengi kwa sababu Stephane Aziz Ki amekuwa ni mtu ambaye hajali au haangalii ni yapi ambayo anayafanya Hamisa Mobetto katika mitandao ya kijamii, na baadaye kufikishiwa na marafiki zake ni mambo gani ambayo anayafanya Hamisa Mobetto kwenye mitandao ya kijamii. Kwa upande mwingine, mashabiki wa Stephane Aziz Ki wameweza kuthibitisha na kumwambia kwamba Stephane Aziz Ki Hamisa Mobetto aliweza kufata mali alizonazo Stephane Aziz Ki na sio mahusiano yaliyo bora. Stephane Aziz Ki ameweza kuthibitisha na kusema kwamba kwa sasa hivi amejipa muda aweze kuthibitisha kwa marafiki zake na familia kwa ujumla. Wewe kama mtazamaji wa Mautundu Online una lipi la kumwambia Stephane Aziz Ki kulingana na taarifa ambazo ameziweka wazi katika ukurasa wake wa Snapchat na vile vile ukurasa wa Instagram akiwa anaonyesha picha ambazo ni za mke wake akiwa na ex wake? Je, unahisi ni jambo sahihi la Stephane Aziz Ki kuchukua picha ambazo ni za ex pamoja na mpenzi wake wa sasa hivi na kuziweka katika ukurasa wake wa mitandao ya kijamii? Tuachie maoni yako ndani ya comment section, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.